Na washikadau katika sekta ya nishati wamehimizwa kujitosa katika utafiti na ubunifu kama njia ya kupata suluhisho kwa changamoto za nishati ambazo zitaleta nafuu na kuzidisha uaminifu kwa wateja wa EPRA. Daniel Kiptoo, mkurugenzi mkuu wa EPRA, anasema kuwa utafiti katika sekta ya nishati una uwezo wa kufungua ubunifu wa kunufaisha sekta ya nishati nchini.
When you make, for instance, a turbine more efficient, that means it can produce more power, or it can consume less when it comes to operation and maintenance from a cost standpoint. So when you apply research and innovation, the ultimate benefit will be longevity of the asset and reduced cost. So there'll be a benefit when it comes to when you apply research and innovation when it comes to cost.
It's not there. You please go back to the drawing board, because it is not going to be a success. Yeah. So in the example, for instance, if we say we need a private sector here, we will need somebody who is making money with green hydrogen, with the electric mobility, with the clean cooking, with access to SDG number 7, access to energy, isn't it? Which for us is